Stori kubwa ambayo imekuwa ikiendelea kwenye mitandao ya kijamii ni stori ya Harmonize kumpiga chini Kajala. Tumeshazungumza mambo mengi sana kuhusiana na hiyo story, lakini pia namna ambavyo sasa hivi mahusiano yao yameweza kuvunjika ni tofauti. Hasa kitu kikubwa zaidi ambacho kilikuwa kinazungumziwa hapa, tunafahamu wasanii ambao waliondoka pale kwenye record label ya Konde Gang wote walinyang'anywa magari yao. Hasa na kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba Kajala alikuwa amenunuliwa Range mbili. Tunazikumbuka zile Kajala 1 na Kajala 2 ambazo zilikuwa zimenunuliwa kwa ajili ya kuombwa msamaha bidada Kajala. Sasa baada ya kuachana, kinachosemekana ni kwamba Harmonize alikuwa anazitaka hizo renji, na kinachoendelea ni kwamba wengine wanadai Harmonize kazichukua, lakini pia kuna baadhi ya video clip ambazo zinasambaa kwamba Kajala alifanikiwa kuondoka na renji moja ile nyeusi, na ni moja kati ya renji ambayo aliweza kununuliwa pia na Harmonize, na wengine wakawa wanasema kwamba kwa nini Harmonize amemtumia Kajala na anataka kumwacha bila kitu chochote. Sasa hizo ndio ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Hii video ambayo nimekuwekea hapa ni video ambayo inaonyesha magari ambayo yanapatikana kwenye mjengo wa Makonde. Hapa napaitaga mwenyewe anasemaga hapa ni Konde Gang HQ, sehemu fulani hivi, jumba fulani hivi ambalo anawakutanisha wasanii wake, na yeye ndipo ambapo anaishi, na hapa ndipo ambapo alikuwa anakaa Kajala pamoja na Harmonize. So ukiangalia vizuri hapa kuna gari ambazo tunazifahamu, kuna Range ambayo tunaifahamu, lakini pia ukiangalia vizuri hii hapa ni Range fulani hivi mpya kabisa, ukiitizama vizuri kwa ukaribu, nyeusi fulani hivi ya moto sana. Hii ni Range ambayo mpaka sasa hivi kwa taarifa ambazo nimezipata kutoka Konde Gang ni kwamba Range ambayo Harmonize kanunua mpya baada ya kusemekana kwamba ile moja ambayo kati ya zile mbili ambazo zikuwepo kati ya Kajala 1 na Kajala 2, ambayo moja inasemekana Kajala kaondoka nayo, sasa Harmonize kaamua kufanya replacement kwa kuchukua Range nyingine ambayo ni brand new kabisa, na tumeambiwa bana eti Range inatoka South Africa na vitu kama hivyo, yenyewe hata hiyo inatoka wapi, ila Makonde kaamua kununua Range nyingine baada ya kuachana na Kajala. Sasa hii inaonyesha kitu gani? Kama unakumbuka nilikusogezea story ambayo nilifanya interview na H Baba, ambaye yeye pia aliweza kuzungumza kuhusiana na hali ya sasa ya Harmonize, kwamba Harmonize kwa sasa anateseka na vitu kama hivyo. Lakini ukimwangalia kwenye video kama hizi, unajua mahusiano ambayo Harmonize aliwahi kuachana na Kajala before, yalikuwa ni mahusiano ambayo yalimuumiza sana, na tuliona namna ambavyo alistruggle kuweza kuomba msamaha, lakini pia kila siku alikuwa anaandika kwenye mitandao ya kijamii namna ambavyo anateseka, namna ambavyo anaumia, penzi la Kajala linavyomtesa na vitu vingine kama hivyo. Kila kitu alikuwa anakielezea kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa sasa amekuwa ni mtu wa tofauti zaidi. Hivi karibuni amefanya show yake Zanzibar, katoka Zanzibar kaenda Nairobi, so kaendelea kufanya kazi zake za muziki, mbali na kwamba tunafahamu kaachana na Kajala, lakini pia tetesi ambazo nazisikia eti sababu ya Harmonize kuachana na Kajala ni sababu tu ya kubadilisha password ya simu yake. Nikasema hii nayo ni ya moto sana. So ni moja kati ya vitu ambavyo Harmonize ameendelea kujifariji navyo na kujipa furaha ya kwake. Unajua unaambiwa furaha unaitafuta wewe, usitafute mtu wa kukupa furaha. So Harmonize anaendelea kutafuta furaha yake, na tumeona ameongeza gari, na kitu ambacho Harmonize anapenda ni magari. Ukiangalia kwenye mjengo wake, asilimia kubwa akiwa anajirekodi hizi video clip, mara nyingi huwa anaonyesha magari yake. So kinachoonekana ni kwamba Harmonize anapenda magari. Kwa sasa ameongeza range nyingine baada ya Kajala kuondoka na ile nyingine. So ni moja kati ya story ambayo nikaona kwa wewe mwanafamilia wa Bongo Touch, acha nikusogezee hii story uweze kufahamu msanii wako Makonde baada ya kuachana na Kajala kaamua kuongeza range nyingine baada ya ile Kajala 2 au 1 kuondoka, yani kuchukuliwa na Kajala. So Harmonize ameamua kununua nyingine, na ni moja kati ya kitu kikubwa zaidi ambacho ameamua kukifanya kupitia ukurasa huu wa Instagram, ameamua kutuonyesha Harmonize. Endelea kubaki na sisi hapo kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch.
Having a job, you understand? Like, but at the same time, I had to enjoy as well. So this one is not just a show for me. It's like the part of enjoyment that I'm doing after working hard all the year. I've been making hits after hits, hits after hits all year. This one is so special. I want to turn up as well. I just want to feel how my fans feel. You understand? I just want to feel this. I just want to share the same energy with the crowd. So this one's going to be special, man.
Okay, jamani, nafikiri mmemsikia Harmonize mwenyewe kama tembo kasema wewe ni nani jicho. Lakini Harmonize, umewabariki mashabiki zako na ngoma kali sana, alafu back to back.
Yeah.
Yo, yani yeah.
Yeah, it's been a crazy year. It's been a crazy year, back to back his song.
Really, and by the way, siku ya jana mwishoni mwishoni hapo ulitutolea video ya mwenyewe. Ile ngoma ina ujumbe mzito sana.
Yeah.
Hivi wakati umeandika ulikuwa kwenye situation gani?
No matter what I'm going through, no matter what I'm facing, no matter what, I cannot forget where it came from. You understand? Every single lyric you hear in a Mwenyewe song is a true story of me.
And I know that my life, my story life is going to inspire a lot of people, you understand? That's why I'm doing it. That's why I'm open. That's why I'm not even feeling shy, like to tell people, to tell the world where I came from, you understand? Like, nimezaliwa hapa, nikawa hivi. So I'm just trying to push your energy and believe that you can do it, you understand? Because this is real Harmonize, true to where I came from. Before I became Harmonize, I was Rajabu, and that's where I came from. So I want everybody to go and watch that song and be inspired, you understand? And just do it. Keep doing what you do. Kama wewe ni fundi seremala, doing it. Kama wewe ni boda boda, doing it. Kama wewe ni bajaji, doing it. Kama wewe una fundi saidia, doing it. Because all those things I've been through, bro. I've been through, you understand? Like, so that's the reason. So I thank God watu wameipokea vizuri sana video na wameipenda nyimbo. They wanna drop it in the album, Made for Us, Made for Us album. So everyone loved the song. So it shows me like I'm alright, I'm in the right spot, I'm in the right way.
Okay.
Yeah.
Tukitoa albamu yako ya Made for Us ambayo umeiachia mwaka huu, watu wengi sana wameachia album mwaka, wasanii wamejitahidi sana kuachia albums.
Yeah.
Unaweza ukanitajia favorite album mpaka sasa hivi kwako kwa mwaka 2022, ukiachana na ya kwako sababu ya kwako ni favorite?
Wow, the funny enough is I love music. I love album. I love all the albums. If I see someone today or tomorrow dropping album, nikimwona mtu anaachia album, it's inspire me and it shows me how our music unakuwa muziki wetu wa Bongo Flava. Let me tell you this, eh? If you believe or not, but our music is just getting bigger now, you understand? Like we've grown up, you understand? So every movement that you see in the music, you have to support, like a real support, and you have to be proud of it if you're real Tanzanian music lover. If you're not, you can hate it. You can be like, this album sio haina nyimbo nzuri, hii ndio nyimbo nzuri. But for me, as Tanzanian music lover, I love all the albums. I love every single that every kingine usichokijua. Any songs from East Africa, if I'm not gonna be the first, I'm gonna be the second one to listen to because I love, najifunza kupitia watu, najifunza kupitia wasanii wenzangu. So ukiona album imetoka, ukiona a music single imetoka, just know that Harmonize ameshasikiliza tayari.
Okay. Okay, that's really nice and really inspiring.
Yeah.
Lakini pia natamani pia kujua hivi yoga ni siri yako ni ipi ya kutoa hit song? Kwa sababu Hamo unaweza ukapiga nyimbo zako tano afu zote hit, ukatoa album afu zote hit. Wewe unatumia nini kwenye kutengeneza hit song?
I want to tell you this. I never sit it down and count this is hit song, this is not. Whatever song you hear from me, it's just something calm on my body, my mind, and just dropping it. I'm recording a lot, you understand? But I don't know which one is gonna be people's favorite song. That's me. And I don't even real care about it because like najua ukiwa una focus, ukiwa mind yako ni kumake a hit song, you will be disappointed kwa sababu sio kila nyimbo utakayotoa watu wataipenda. But if your mindset is to make a great music, you're gonna have a billions of hit songs because what matters is nice music.